Baada ya kushuhudia mchezo mkubwa barani Afrika ambao uliweza kuwakutanisha Mamelodi Sundowns pamoja na Dar es Salaam Young Africans, na mchezo huo tunajua Dar es Salaam Young Africans waliupa jina kama Mudathir Days, Mudathir Yahya Days ambao uliweza kupewa ni hizo ni tamaduni ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa hivi sasa kuweza kuwapa wachezaji majina. Sasa kijana amesema asikilizi wachambuzi bali anasikiliza mwalimu na kocha pekee. Kwa hiyo ina maana kuna wachambuzi wanampa maelekezo Mudathir mpaka kufikia hatua ya kusema kuwa hana tena muda wa kuwasikiliza wachambuzi bali ni mwalimu kocha pekee. Ni hivi karibuni Mudathir Yahya baada ya mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans hatua ya makundi kuweza kucheza, aliweza kuzungumza baadhi ya maneno na kuweza kusema kwamba yeye kama Mudathir Yahya kwamba kwa hivi sasa hawasikilizi wachambuzi bali anasikiliza mwalimu pekee kwenye maelekezo ambayo anampa, kwa sababu watu tunajua wachambuzi mna wengine huwa wanatoa maneno yao kuelekea mchezo fulani kwa mchezaji kwamba kumshauri aweze kufanya kitu fulani ili aweze kuongeza performance yake, lakini Mudathir Yahya mwenyewe ameweza kufunguka baada ya mchezo wa Mamelodi Sundowns kuweza kusema kwamba kwa hivi sasa yeye anachosikiliza tu ni maelekezo pekee kutoka kwa mwalimu wake ambaye ni Gamondi. Kwa hivi sasa ndio atakuwa anamsikiliza na asitosikiliza maneno ya wachambuzi wa Tanzania, kwa sababu kuna muda kama vile kuna muda inaweza akakupoteza wewe kama mchezaji na unaweza ukatoka kwenye reli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mudathir Yahya yeye ameweza kuvizungumza. Kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Home of Sport TZ, endelea kutufuatilia sisi the Home of Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa stori za kimichezo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunajua na sakata la Mudathir Yahya alivyoondoka klabu ya Azam akaenda Zanzibar akapumzika, akahusishwa kuja Simba, baadaye akaweza kujiunga nayo, lakini tuliweza kustukia akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na akawa ni miongoni mwa wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kutokana na performance ambayo yeye amekuwa akionyesha, na ameamua kuja na staili yake ya ushangiliaji ambayo ni ya kupiga simu, na simu hiyo mpaka saizi hatujui simu anawapigia nani. Inawezekana anawapigia viongozi wa Azam FC ambao waliweza kumwacha, au anawapigia viongozi wa Simba Sports Club ambao huenda inasemekana walimwambia tutakupigia simu ili aweze kusaini kwenye klabu hiyo, lakini mpaka sasa bado walishindwa kumshawishi. Mwisho wake akaenda kufanikiwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambako anafanya makubwa kwa hivi sasa, na amekuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu ndani ya kikosi hicho, na huwezi kuzungumza wachezaji ndani ya Dar es Salaam Young Africans ukakosa kuzungumza mchezaji huyu, na ni mchezaji ambaye pia alikuja kuchukua nafasi ya mchezaji Faisal ambaye aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Mudathir yeye ameweza kuzungumza maneno hayo kwamba hatosikiliza wachambuzi na ataendelea kumsikiliza mwalimu wake Miguel Gamondi ambaye anamfundisha, kwa sababu maneno ya wachambuzi kuna muda ambayo yanampoteza yeye kama mchezaji ndani ya kikosi hicho, na anaweza kufanya ikampa pressure kushindwa kufanya mambo ambayo ni mazuri zaidi kwa ajili ya klabu yake. Kikubwa tufuatilie kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana The Home of Sport TZ. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home of Sport TZ.